Wamehusianisha na tukio ambalo limetokea kati yake yeye na Poshy Queen la kuachana, kwa sababu Poshy pia mwenyewe alisema kwamba wameamua kupeana space, hamna ugomvi, hamna nini, lakini tu tumeamua kupeana space, like bwana wewe baby, wewe kaa huko na mimi nikae huku, kila mtu amalize stress zake. Kama tutaona kuna haja ya kurudiana na nini, tutarudiana. So Hamo kitu ambacho amekiimba kwenye hiyo ngoma yake watu wamehusianisha sasa, wanasema inawezekana ni baada ya kuachwa na Poshy ama ni stunt ama ni nini. I really don't know guys, tuendelee tu kusubiri tulione hilo goma litatoka, kwa sababu tunajua Konde hawezi kutusubirisha. Hicho kifua chenyewe mwenyewe hana cha kutusubirisha siku zote hizo, ataliachia tu anytime soon. Kwa hiyo tuendelee kusubiri ili tuweze kulienjoy na
Spotlight.
bado tuko hapa hapa bwana, Bongo Trending Stories, kwenye zile stories zetu za hapa na pale bwana. Mtu mzima Harmonize Jeshi ameshare bwana kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini pia kwenye YouTube channel yake ameweka clip ya video, I mean ya ngoma yake mpya. Ametease kwamba kuna goma lake jipya ambalo linatarajiwa kuja. And of course Harmonize bwana, kutoa ngoma mpya sio kitu kigeni, yani sio story ngeni ambayo labda kuna msanii ukisikia anatoa ngoma mpya like utasema jamani, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu wa kufanya back to back, yani ni more than back to back, kwa sababu anatoa ngoma, anaweza akalala leo, kesho asubuhi akaamka akajisikia kuachia ngoma, ataachia na nini. Ni mtu wa design hiyo, ni msanii wa design hiyo na tumemzoea, na ni moja kati ya kitu kizuri sana na ni kitu ambacho wasanii wengi sana huwa wanashindwa bwana, hawakiwezi, kwa sababu unajua kutengeneza ngoma kila siku sio mchezo. Kwa hiyo ametease kwamba kuna ngoma yake inakuja, na ile ngoma ina mahadhi ya kama singeli fulani hivi, kama ni mchiriku sio mchiriku na nini. Kwa hiyo watu tunaendelea kusubiri tulione hilo goma likitoka lote, na mle ndani bwana mashairi yake utaona hiyo clip ni mashairi yake bwana, ni mashairi fulani hivi kama ya mtu ambaye ameachwa, wanawake wa mjini wa siku hizi na nini na nini, maneno kama hayo, na watu wamehusianisha na tukio ambalo limetokea kati yake yeye na Poshy Queen la kuachana, kwa sababu Poshy pia mwenyewe alisema kwamba wameamua kupeana space, hamna ugomvi, hamna nini, lakini tu tumeamua kupeana space, like bwana wewe baby, wewe kaa huko na mimi nikae huku, kila mtu amalize stress zake. Kama tutaona kuna haja ya kurudiana na nini, tutarudiana. So Hamo kitu ambacho amekiimba kwenye hiyo ngoma yake watu wamehusianisha sasa, wanasema inawezekana ni baada ya kuachwa na Poshy ama ni stunt ama ni nini. I really don't know guys, tuendelee tu kusubiri tulione hilo goma litatoka, kwa sababu tunajua Konde hawezi kutusubirisha. Hicho kifua chenyewe mwenyewe hana cha kutusubirisha siku zote hizo, ataliachia tu anytime soon. Kwa hiyo tuendelee kusubiri ili tuweze kulienjoy na kusikiliza vitu ambavyo ameviimba mle ndani, kwa sababu Hamo ni bingwa sana wa kuimba matukio yake kwenye ngoma.
Yo, yo. Bombo. All right. Nataka mji, usitaki nipeni mji, Masela nataka mji, Ilo jiji bwana, kuishi ujipange. Dada ukitaka gari ni lazima udange. Gari Masai wana namba za mange, wengine mtasema ni akili za bange, ama niende Mbeya, bebe anakotokea yuko da, siwezi sogea, eti hadi mbuzi wa Mbeya Arusha, naona kama ntajirusha Bombo, can I move to the moshi? Vipi mimoshi, naiwaza sana Dodoma, ila moyo bado nagoma.
Spotlight.